Katibu mtendaji wa muungano wa IGAD Daktari Workneh Gebeyehu amezindua rasmi mpango wa sekta ya usalama wa nchi wanachama unaolenga kushughulikia vitisho vinavyoibuka kwa usalama wa mitandaoni katika nchi wanachama hapa jijini Nairobi, ambako waziri wa mawasiliano William Kabogo amezungumza. Katibu huyo amesisitiza kwamba kuna haja kwa nchi wanachama wa IGAD kuwekeza zaidi katika usalama wa mitandao ili kuwezesha ushirikiano wa pamoja na kukabiliana na uhalifu wa mitandao katika ukanda huu. Waziri wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo amesema kwamba hatua kubwa zimepigwa katika kuboresha usalama wa mtandao, huku nchi na serikali zikiendelea kuwekeza na kushirikiana na nchi wanachama wa shirika hilo la IGAD.
Successful and impactful seminar.
On cybersecurity, we are actively implementing our National Cybersecurity 2022-2027. In 2024 alone, our National Computer Incident Response Team issued over 9 million cybersecurity advisories, reflecting on our commitment to proactive digital defense.
We continue to face serious challenges. Cyber attacks account for 68% of a successful breach across our African continent. Our host country today, Kenya alone lost over $83 million to cybercrime in 2023, while attacks on government security systems increased by 45% years on a year. This is also true to all our member states and beyond.
We are honored to support this important work and remains committed to working alongside you and work with you as a partner for peace, resilience, and inclusive digital development.